Mke wangu wako Bwana uwe nawe, ombi langu langu uwepo wako Bwana uwe nawe. Korabashakataramanda Korabashekere banda Reko seketere mande boyanda. Uwepo wako Roho Mtakatifu ndio tunaohitaji asubuhi ya leo. Asante kwa pendo lako e Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa kutupenda. Asante Mungu utupae nguvu kila siku itapo leo. Asante Mungu ambaye umekuwa ukituamsha salama kila siku ili tuweze kutimiza yaliyo kwa mapenzi yako juu ya uso wa dunia. Ninakushukuru kwa ajili ya mtu mmoja anayenitazama. Nakushukuru kwa ajili ya familia hiyo inayonitazama. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya mwanamke huyu na mwanaume huyu, kijana huyu na binti huyu ambao wananitazama, wanaungana nami asubuhi ya leo kwa ajili ya kukushukuru na kukabidhi siku yetu mbele zako. Ninakushukuru Mungu, ninasema asante. Lihimidiwe jina lako Mfalme, litukuzwe jina lako Mungu mwenye enzi, Mungu mkamilifu, Mungu ambaye uko juu ya yote, Mungu ambaye unatupa kushinda dhidi ya kila hila ya adui, Mungu ambaye unatupa kuvuka kila vikwazo vyote ambavyo vinawekwa kinyume juu ya watoto wako. Baba, asante kwa neema yako. Ninakubariki Mungu, ninasema asante. Asante Mungu, asante Baba, asante. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetosha. Asubuhi ya leo, e Mungu, ninashuka mbele zako Jehova kwa ajili ya watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye unaweza. Ninashuka mbele zako kwa ajili ya watoto wako nikiuliza neema yako na rehema zako. Wewe ni Mungu ambaye unaweza. Asubuhi ya leo ninanyenyekea kwako e Mungu, nanyenyekea kwako Mungu nikisema asante, asante Mungu, asante Bwana. Ninauliza mkono wako juu ya watoto wako asubuhi ya leo. Ninauliza mkono wako wa neema juu ya watoto wako siku ya leo, tarehe ya leo. E Mungu, ninawakabidhi mikononi mwako. Nakabidhi kazi zao, nakabidhi biashara zao, nakabidhi maisha yao, nakabidhi afya zao, nakabidhi watoto wao, ndoa zao. E Mungu, wacha neema yako ionekane juu yao, e mfalme wa amani. Wacha neema yako izidi sana kwao, e Bwana. We Mungu ambaye umeachilia neema kwa ajili ya siku ya leo, ninauliza mkono wako siku ya leo, neema yako ikaonekane kwao. E Mungu, neema yako ikaonekane sawasawa na neno lako katika Zaburi, e Mungu, Zaburi ya 68 mstari wa 9. E Mungu, ulinyesha mvua ya neema. Mungu, ninauliza neema yako, ile mvua ya neema ikanyeshe kwa watoto wako, mvua ya neema ikanyeshe kwa watoto wako. Umesema ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu, maana ulinyesha mvua ya neema. Asubuhi ya leo nyesha mvua ya neema kwa watoto wako. Asubuhi ya leo nyesha mvua ya neema kwa watoto wako. Nyesha mvua ya neema kwa watoto wako, mvua ya neema ya uponyaji kwa watoto wako, mvua ya neema ya udhihirisho wa nguvu ya kuwawezesha kufanya vizuri kwa watoto wako. Nyesha mvua ya neema, e Bwana, nyesha mvua ya neema, mvua ya kibali, e Bwana, nyesha mvua ya neema. Umesema walipochoka, urithi wako ulipochoka uliwatia nguvu, urithi wako ulipochoka uliwahuisha tena, kwa sababu ulinyesha mvua ya neema. E Bwana Yesu, ninauliza neema yako asubuhi ya leo. Ninauliza neema yako kwa mwanamke huyu, mwanaume huyu, kwa kijana huyu, kwa binti huyu, e Bwana. Yawezekana wamechoka ndani ya mioyo yao, Wamechoka kwenye maisha yao, wamechoka katika utafutaji wao, wamechoka katika kuhangaika kutafuta riziki zao, wamechoka ndani yao katika kutafuta kazi, maana hakuna mpenyo. Lakini nasema e Bwana, ulinyesha mvua ya neema. We Mungu ulinyesha mvua ya neema, ulinyeshea urithi wako pale ulipochoka. E Mungu, achilia mvua yako ya neema, nyesha mvua ya neema kwa watoto wako, nyesha mvua ya neema, nyesha mvua ya kufanya vizuri katika kazi zao, nyesha mvua ya neema kwenye familia zao, e Bwana, nyesha mvua ya neema kwenye kazi ya mikono yao, e Mungu. Ninaomba ukanyeshe mvua juu yao, e Bwana, nyesha mvua ya neema, e Mungu, maana wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo makubwa sana zaidi ya vile tunawaza na kuomba. Unatenda mambo ya ajabu. Wewe ni Mungu wa ishara, ajabu na miujiza. Umesema urithi wako ulipochoka uliutia nguvu. E Mungu, tunakukimbilia wewe kwa ajili ya watoto wako. Ninashuka asubuhi ya leo kwa ajili ya watoto wako. Mungu, ukawatie nguvu tena, e Bwana. Nyesha mvua yako itakaowapa nguvu tena katika kuanzisha yale mambo yaliyokuwa yamekufa kwenye maisha yao. Nyesha mvua ya neema tena kwao, e Bwana, ili Mungu wakapate mwanzo mpya. Nyesha mvua ya mwanzo mpya kwenye maisha yao, mwanzo mpya katika kuanzisha jambo jipya, kuanzisha biashara mpya, kwenda kupata kazi mpya. E Mungu, nyesha mvua ya mwanzo mpya kwao, kajifunue na kujidhihirisha. E Bwana, wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Neema yako ipo kusaidia watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye upo kusaidia watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye upo ili tukutukuze, tukufurahia utendaji wako e Bwana. Ninauliza neema yako juu ya watoto wako asubuhi. Wewe uliyewapa urithi wako nguvu pale walipochoka, ulipowatia nguvu walipochoka, walipoishiwa nguvu, Bwana uliwanyeshea mvua. Achilia mvua yako ya neema asubuhi ya leo. Achilia mvua yako e Bwana, mvua ya uponyaji e Mungu, kwa wale ambao ni wagonjwa na wadhaifu e Bwana, waliokata tamaa katika udhaifu wao, katika afya zao. Nyesha mvua ya uponyaji asubuhi ya leo. Nyesha mvua ya uponyaji asubuhi ya leo. Nyesha mvua ya urejesho wa afya zao. Nyesha mvua ya uponyaji wa mifupa yao. Nyesha mvua ya urejesho e Bwana. Nyesha mvua kwa waliokata tamaa e Bwana, wenye kansa, wenye uvimbe e Bwana, waliokamatwa na HIV e Mungu, walioathirika e Mungu katika namna mbalimbali e Mungu. Nyesha mvua ya uponyaji kwao e Bwana. Nyesha mvua e mfalme wa amani. Rikoriabashelele lelemonda rekalalamande rimayanda riko selelemonda reko shalalamande rimosia. Nyesha mvua ya neema e Bwana. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa e Mungu. Nyesha mvua e Mungu juu ya familia zao, juu ya familia hii e Mungu ambayo imekata tamaa, ipo katika hali ngumu e Mfalme, hawajui mwanzo wao utakuwa, hawajui kesho yao itakuwa vipi, hawajui asubuhi yao itakuwa vipi, hawajui mchana wao itakuwa vipi, hawajui jioni yao itakuwaje, kwa sababu adui amepiga uchumi wa familia, adui amepiga kazi ya mikono yao, adui amepiga maisha yao. Lakini we Mungu unasema ya kwamba uliutia nguvu urithi wako pale ulipochoka, ukanyeshea mvua ya neema. Ninasi mvua yako ya neema juu ya familia hii, ninasi mvua yako ya neema juu ya watoto wako, wale waliokata tamaa katika wito wao ambao umewapa e Bwana, waliovunjika moyo katika mwito wao e Mungu uliowaitia e Bwana, asubuhi ya leo e Mungu, waliowatia nguvu urithi wako pale walipochoka e Mungu, wale waliochoka katika mwito wao, achilia mvua ya neema tena e Bwana, wape mwanzo mpya e Mungu katika mwito wao, wape kusimama tena asubuhi ya leo, wape kutembea tena asubuhi ya leo, mvua ya spidi e Mungu katika mwito wao. Baba, onekana asubuhi ya leo juu yao. Ninauliza neema yako Mungu usiyelala, Mungu usiyesinzia, Mungu unayesikia maombi ya watoto wako, Mungu unayetenda e Bwana, o Bwana, Mungu ambaye ulisema e Mungu katika neno lako, ombeni nanyi mtapewa. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako, ninakuita kwa ajili ya watoto wako. Achilia mvua ya neema, achilia mvua ya neema Mvua ya kupata kazi kwa wanaohangaika kutafuta kazi, kwa wanaotafuta kazi usiku na mchana, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, milango yao adui alifunga. Lakini e Mungu, e Mungu unayeweza, hujawahi kushindwa, achilia mvua yako ya neema asubuhi ya leo, ukawapatie kazi e Bwana, milango yao ya kazi ikafunguliwe, milango yao ya kazi ikawe wazi, ukawape kazi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wape biashara, wape mwanzo mpya wa kuanza biashara, wa kuanzisha kampuni, wa kuanzisha biashara e Mungu, miradi mbalimbali e Bwana, wape mwanzo mpya, neema ya mwanzo mpya ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ambaye hujawahi kushindwa, Mungu unayejibu kwa moto, asubuhi ya leo Mungu leo niita kwa jina lako, ninashuka mbele zako kwa ajili ya watoto wako. Achilia mvua ya neema e Bwana, achilia mvua ya neema juu ya maisha yao. Oraboshakataramande rikalamando loloboshantalamanda, achilia mvua ya neema ambayo itawaepusha na aibu. Achilia mvua ya neema iliyo kinyume na aibu ambayo adui alipanga juu ya maisha yao, alipanga kinyume na kazi yao, alipanga kinyume na biashara zao, kinyume na watu wao sahihi. Achilia mvua ya neema iliyo kinyume na aibu ambayo imepangwa juu yao. Horia kalemande lelemonda lamanda rekoshelele limoshia remande lelemonda sia lamande riko lamande limando lemanda shelelemande limayanda rimose ketelelemonda rababosheketa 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 rababoshelele rabosheketelele manda. Achilia mvua ya neema e Bwana, itakayofuta machozi yao waliokata tamaa, itakayofuta machozi yao waliovunjwa mioyo, itakayofuta machozi yao ambao hawaoni njia, mbele yao imekuwa ni giza, kila siku kwao hawaoni mpenyo, wamekata tamaa. E Mungu, machozi yametawala maisha yao. E Bwana, achilia mvua ya neema ya kufuta machozi yao waliovunjika moyo Bwana, waliokata tamaa Jehova. E mfalme wa wafalme, Mungu usiyeshindwa, achilia mvua ya neema juu yao, mvua ya neema ya kufuta machozi, mvua ya neema itakayowapa shuhuda, mvua ya neema itakayoachilia ushuhuda kwenye maisha yao. Rikora mashekele mando lele monde le manda shila manda riko la mande lele monda reko shilele manda rimanda sakataramanda rapapapapo shekelele monda rapapapapa sheketelele manda repopopopo sheketamanda rekalamande shikolomonda rababo shekelele manda. Wewe ni Mungu, achilia neema ya mvua, mvua ya udhihirisho, mvua ya kuwainua tena wale waliokalishwa kwa muda mrefu, wale ambao wamekalishwa kwa muda mrefu na wamekosa kazi. Achilia mvua ya neema, achilia mvua ya kuwainua tena, achilia mvua e Mungu ya kuwapa nguvu tena katika hatua zao, waweze kupiga hatua. Wale waliofukuzwa makazini, wale waliofukuzwa e Mungu, achilia mvua ya neema ya urejesho, mvua ya neema ya urejesho, mvua ya neema ya urejesho, wakarejeshwe kazini. Yeyote aliyefukuzwa, achilia mvua ya neema akarejeshwe kazini, akarejeshwe kazini, akarejeshwe kazini mahali alikataliwa. Achilia mvua ya neema itakayowapa kibali, itakayowapa mpenyo, itakayowapa kuinuka tena, itakayowaonyesha nuru yako, nuru ya utukufu, nuru ya utukufu. Rikora mashekele manda araboshekelele mande lele monda o rabashekelele manda o rabashekelele manda rikoria masika rikaramashende rakaramoshika ramashende. Katika jina la Yesu Kristo, mvua yako ya neema itaweka ushuhuda ndani yao, itaweka ushuhuda kwenye maisha yao. Achilia mvua ya neema Yesu, achilia mvua ya neema asubuhi ya leo.
Ili wale wanaoenda kutafuta kazi wakapate kazi, wanaoenda kwenye kazi zao wakafanikiwe, kwenye biashara wakafanikiwe, kwenye kazi wakafanikiwe, kwenye ndoa wakafanikiwe. Achilia mvua ya neema wale walioitwa matasa, wale walioitwa hawawezi, wale ambao adui aliwazimisha na kuwazika maisha yao, hawaonekani. E Mungu, hawadhihirishi zile neema uliweka ndani yao, hawadhihirishi ule ukuu uliweka ndani yao. E Mungu mfalme wa amani, achilia mvua ya neema asubuhi ya leo, achilia mvua ya neema kwao e Bwana, katika roho na katika mwili, ikadhihirika kwamba Mungu mvua yako imenyesha, ikadhihirika kwamba mvua yako ya neema imenyesha kwenye maisha yao, maana ushuhuda utakuwa sehemu yao. Karaboshelele mando rikoria masheke tamanda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu onyeshaye njia, achilia mvua ya neema, achilia mvua ya neema ya kuchipusha mambo mapya katika maisha ya mama huyu, katika maisha ya baba huyu, katika mipango ya baba huyu, katika mipango ya binti huyu, katika mipango ya kijana huyu. Achilia mvua ya neema e Bwana, mvua itakayochipusha mipango yao ambayo ilizuiliwa kwa muda mrefu. Riko ya mashekele mande rababoshelele manda, rababoshelele manda, rababoshelele manda, riko riabashika, riko riabasaya, ramande koria masia, hora baboshelele manda, hora mama mamonda, hora mama mamonda, rikeselele manda, ramoshekelele manda, riko ramashika rimosaya, riko rama sika rimosaya, riko rama sika rimosaya, riko rama siki rimasaya. Ora mama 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 mo reketelele manda, reketelele manda, reketelele manda, riko ramasaya. Achilia mvua ya neema, achilia mvua ya neema, achilia mvua ya neema Yesu, achilia mvua ya neema kwao, kwao waliokata tamaa, kwao waliovunjika moyo. Korabashika rimayanda, korabashika rimayanda, korabashika limayanda, orabababosheke. Niwe Bwana umesema katika Isaya 65 mstari wa 23, Isaya 65 mstari wa 23, ribo shantaramosika rama mama masaya, hawatajitabisha kwa kazi bure, hawatajitabisha kwa kazi bure. Baba, achilia mvua yako ya neema, wasijitabishe kwa kazi za mikono yao bure, wasijitabishe Mungu kwenye kila wanalolifanya bure. Achilia mvua yako ya neema, maana umesema hawatajitabisha bure, hawatajitabisha bure, wala hawatazaa kwa taabu. Yale Mungu anayoyafanya yasichipuke kwa shida. Horakalamondelele manda riko shekelele monda rimayanda riko shekelele manda. Hawatazaa kwa taabu, hawatazaa kwa uchungu, hawatafanya kazi kwa uchungu, hawatafanya kazi kwa maumivu ili wale, hawatafanya biashara kwa maumivu ili wafanikiwe. E Mungu, achilia neema, neema ya baraka, neema ya kufanikiwa, neema ya kuzidisha, neema ya kuwa matajiri, neema ya kufanikiwa kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, maana umesema hawatajitabisha bure, hawatajitabisha bure kwenye kazi zao, hawatajitabisha bure kwenye kila wanavyolifanya, kwenye vyanzo vya mapato yao, hawatajitabisha bure. Riko rama shekelele manda, kila wanaolifanya e Mungu likapate mpenyo, likapate kibali, likachipuke na kuongezeka. Kila linalofanywa kwa mikono yao likabarikiwe. Liboshandelelebosika, achilia neema e Mungu, achilia neema yako Bwana, neema isiyoshindwa, neema inayowezesha, neema inayofanikisha, neema inayotambulisha. Mungu kawatambulishe, achilia mvua ya neema itakayowatambulisha katika ofisi zao e Bwana, maana umesema hawatajitabisha bure. Mungu achilia neema yako. Ribosha lalamanda riba shekelele manda rimasaya riba shekelele manda. Hawataanzisha biashara itakayoleta mateso, hawataanzisha kampuni zitakazowatesa, hawatafanya kazi ambayo uchumi wao utaishia kwenye madeni, hawataanzisha biashara na pesa wanayoipata ikaishia kwenye madeni, hawatafanya kazi na pesa wanayoipata ikaishia kwenye magonjwa, kununua madawa, kununua madawa. Riko laba shekelele manda, hawatajitabisha bure. Riko shakaramanda.
Hora baba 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 baba, hawatajitabisha kwenye kazi isiyokuwa na faida. Mungu achilia neema, kila wanalolifanya likapate faida, kila wanalolifanya likatimilize kwenye malengo waliokuwa nayo, katika jina la Yesu Kristo. Hawatajitabisha bure katika kazi ya mikono yao, na pesa yao ikaishia kwenye pombe, ikaishia kwenye bangi, ikaishia kwenye sigara, ikaishia kwenye kufanya mambo yasiyokuwa na faida. E Mungu, achilia neema yako. E Mungu, achilia neema ndani yao, achilia neema ndani yao, kila wanalolifanya kwa kazi ya mikono yao likaishie kwenye kutimiliza mikakati yao, kutimiliza malengo yao, katika jina la Yesu Kristo. Adui hata watesa kupitia uchumi wao, adui hata watesa kupitia kazi ya mikono yao, adui hata kutesa mpendwa, adui hata kutesa kupitia kazi ya mikono yako, adui hata kutesa kupitia kazi ya mikono yako, kupitia uchumi wako, kupitia ofisi yako. Adui hata kutesa. Pesa utakayoipata hautaitumia kununua madawa, hautaitumia kwa hospitali, hautaitumia riko shaka kwa jambo lisilo na faida, hautaitumia kwenye kwenda kulipia madeni. Ninakuombea asubuhi ya leo, hautapata tabu kwenye kazi ya mikono yako, hautafanya kazi bure kupitia kazi ya mikono yako. Pesa utakayoipata itakaa, pesa utakayoipata itatimiliza malengo yako. Rika shekelele mando rimosaya, hautafanya kazi bure na pesa ikaishia kwenye magonjwa, pesa ikaishia kwenye madeni. Hautafanya kazi bure, hautafanya kazi bure, hautafanya kazi bure. Hori abashekelele manda, kila unachofanya kupitia kazi ya mikono yako kikabarikiwe asubuhi ya leo, kikafanikiwe asubuhi ya leo. Hautateswa kupitia kazi yako, hautateswa kupitia biashara yako, hautateswa kupitia uchumi wako, kwa pesa unayoipata ikapotea. Kwa neema ya Mungu, neno la Mungu linasema yeye atanyesha mvua ya neema. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu anyeshe mvua ya neema. Mungu atakapokunyeshea mvua ya neema, pesa utakayoipata utatimiza malengo ya mwaka huu, utatimiza malengo yako. Adui hata kutesa kwenye uchumi wako mwaka huu, ushindwa kutimiza malengo, na kutabiria katika jina la Yesu, mwaka huu utatimiza malengo. Kwenye kila pesa ambayo itapita kwenye mkono wako utatimiza malengo. Kwenye pesa inayotokana na kazi ya mikono yako na biashara yako itatimiza malengo katika jina la Yesu Kristo. Adui hatakuwa na nguvu kwenye uchumi wako, adui hatakuwa na nguvu kwenye pesa yako, adui hatakuwa na nguvu ribo shaka, maana Mungu ananyesha mvua ya neema, maana Mungu ananyesha mvua ya neema. Anasema yeye anawatia nguvu urithi wake pale wanapochoka. Yawezekana umechoka, yawezekana umekata tamaa kupitia kazi ya mikono yako. Pesa yako yote inaishia kwenye madeni, pesa yako yote inaishia kwenye magonjwa, familia yako muda wote ni magonjwa, ni mateso, wanateseka leo hili, kesho lile, kwa sababu adui amepiga familia yako ili kuharibu uchumi wako, ili usitimize malengo yako. Lakini yeye ni Mungu ambaye anasema hutia nguvu urithi wake pale unapochoka. Kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya kunyeshea mvua ya neema. Ninakuombea mvua ya neema asubuhi ya leo, ninakuombea mvua ya neema asubuhi ya leo, inyeshe kwenye familia yako na kuponya familia yako, inyeshe kwenye familia yako na kuondoa laana ya utasa inayosababisha kila unachofanya hakifanikiwi, hakifanikiwi, hakikui, katika jina la Yesu. Mvua ya neema inyeshe itakayokufuta machozi, mvua ya neema inyeshe itakayoondoa utasa, itakayoondoa roho za magonjwa kwenye familia yako, itakayoondoa roho za mateso kwenye familia yako, itakayoondoa roho za kukataliwa kwenye familia yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 91 mstari wa 3 anasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya ribuyo. Asubuhi ya leo ninakuombea Mungu akuokoe na kila mtego, Mungu akuokoe na kila hila za adui, Mungu akuokoe na kila mipango ya adui iliyo kinyume na uchumi wako, Mungu akuokoe na kila mitego iliyopangwa kinyume na kazi yako, iliyopangwa kinyume na biashara yako, iliyopangwa kinyume na maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Maana yeye Atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kila mtego uliotegeshwa kinyume na wewe, kinyume na biashara yako, kinyume na kazi ya mikono yako, kinyume na mipango yako, Mungu atakuokoa kwa jina la Yesu. Hawatafanikiwa katika mipango yao. Asubuhi ya leo Mungu atakuokoa na kila mtego wa mwindaji. Mungu atakuokoa na kila mtego wa mwindaji katika jina la Yesu Kristo. Kila ubaya ambao ulikuwa umetegeshwa kinyume na maisha yako, kinyume na familia yako, kinyume na kazi ya mikono yako, katika jina la Yesu Kristo ninakutangazia watafanikiwa katika mipango yao. Kila hasara zilizoandaliwa kinyume na biashara yako hazitakuja katika jina la Yesu, hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Hautapata hasara, maana asubuhi ya leo Mungu ananyesha mvua ya neema. Mungu anakunyeshea mvua ya neema. Mungu anakunyeshea mvua ya kibali. Mungu anakunyeshea mvua ya kufanikiwa. Mungu anakunyeshea mvua ya mpenyo katika jina la Yesu. Mungu atakulinda na kila roho za hasara. Mungu atakulinda na kila roho za ajali. Mungu atakulinda na kila roho za bahati mbaya katika jina la Yesu. Roho za mateso, roho za hasara, Mungu atakulinda nazo, atakulinda ribo shaka. Hautapata hasara kwenye biashara yako, hautapata hasara kwenye kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu inaenda kukunyeshea, neema ya Mungu inaenda kuonekana kwako, maana mvua ya neema inaenda kunyesha kwenye maisha yako, inaenda kunyesha kwenye familia yako, inaenda kunyesha kwenye kazi ya mikono yako, kwenye mipango yako. Mvua ya neema inaenda kunyesha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hautataabika kwa kazi ya mikono yako, hautataabika bure, hautaamka asubuhi na mapema kwenda kwenye kazi yako na usipate faida katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hautajitabisha bure, hautahangaika kwa ajili ya faida ya familia yako na usione faida katika jina la Yesu Kristo. Kila mabaya yamekusudiwa ninayabatilisha kwako kwa jina la Yesu. Kila mabaya yamekusudiwa asubuhi ya leo ninayabatilisha kwako katika jina la Yesu. Hayatatimia mabaya yaliyoandaliwa juu yako, hayatafanikiwa mabaya yaliyokusudiwa juu yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Riboshekelele manda libabababoshelemanda raboshika ramande lemande lemanda lekalamande lemando rimoyanda riko shekelele mando rika shekelele mando raba shekelele mando. Hautajitaabisha bure kwenye kazi ya mikono yako, hautafanya kazi bure. Riko shelele manda, ninakuombea reboshaka kama kuhani wa Bwana rekoriamande, kama kuhani wa Bwana ninakuinua mbele za Bwana asubuhi ya leo. Wacha mvua ya neema inyeshe juu yako, mvua ya kibali, mvua ya kupata kazi, mvua ya kufanikiwa kwa watu wako sahihi ambao Mungu amekuandalia, ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Kwenye mipango ulionayo, wacha mvua ya neema inyeshe, wacha mvua ya kibali inyeshe, wacha mvua ya mafanikio inyeshe, wacha mvua ya mpenyo inyeshe, wacha mvua ya kuchipusha jambo jipya inyeshe kwenye maisha yako, mvua ya kuchipusha kazi mpya inyeshe kwenye maisha yako, mvua ya kuanzisha biashara katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akunyeshee mvua ya neema, Mungu akupatie nguvu pale ulipochoka, Mungu aachilie nguvu pale ulipochoka. Kwa nini? Kwa sababu umefanya biashara sana na hauoni mpenyo, hauoni kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Haufanyi yale maendeleo uliyojipangia kwa sababu adui amepiga uchumi wako, adui amepiga kazi ya mikono yako, adui amepiga familia yako, adui amepiga ndoa yako, lakini Mungu anasema yeye anawapa nguvu urithi wake pale wanapochoka. Asubuhi ya leo Mungu anakupa nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, usichoke. Simama kwa ujasiri, nenda kwenye kazi yako. Pokea nguvu, usichoke, maana mvua ya neema imeachiliwa. Pokea nguvu, usichoke, nenda kwenye kazi yako, unaenda kupata kibali, maana ulichoka kwa sababu ya kazi yako, umechoka kwa sababu ya kazi yako, unakosa kibali kwenye ofisi yako, lakini Mungu ameachilia mvua ya neema. Asubuhi ya leo ninakuombea mvua ya neema, ninakuombea mvua ya neema, ninakuombea mvua ya neema mahali pako pa kazi, mvua ya neema inyeshe riko shelele manda kwenye biashara yako, mvua ya neema inyeshe.
Mvua ya faida inyeshe, mvua ya faida inyeshe, mvua ya kuleta wateja wengi inyeshe kwenye ofisi yako, mvua ya kibali inyeshe, mvua ya kuonekana wewe ni bora wewe inyeshe, mvua ya kuonekana unafaa kupandishwa cheo inyeshe kwako siku ya leo, mvua itakayokufanya uonekane unafaa na upandishwe cheo, upate promotion. Ulizuiliwa kwa muda mrefu promotion yako, ulizuiliwa kwa muda mrefu, shetani alizuia. Ni kweli unafanya vizuri, ni kweli umejitoa kwa moyo wote kwenye kazi unayofanya, lakini adui alizuia nafasi yako, alizuia promotion, alizuia kuinuka kwako. Lakini leo Roho Mtakatifu anasema ananyesha mvua ya neema, anakunyeshea mvua ya neema, anakunyeshea mvua ya neema, mvua ya kibali, mvua ya kupanda cheo, mvua ya kuinuka tena. Inuka kwa ujasiri, nenda kazini, maana Mungu ananyesha mvua ya neema siku ya leo. Unaenda kupata ushuhuda, unaenda kupata ushuhuda, maana mvua ya ushuhuda imeachiliwa na ushuhuda utakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Adui alipiga ndoa yako, hakuna amani, hakuna amani, ni mafarakano. Adui alileta mafarakano kwenye familia yako kwa sababu tu umeshindwa kupata mtoto, kwa sababu tu umeshindwa kuzaa, kwa sababu tu mwanaume hauna kazi kwenye ndoa yako, umepata dharau, umedharaulika na mke wako, umedharaulika na familia yako kwa sababu tu hauna kazi. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu anakuachilia mvua ya neema. Mungu anakuachilia mvua ya neema. Nenda kwa ujasiri leo, unaenda kupata kazi, unaenda kufanikiwa, unaenda kuona mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukusaidia, Mungu anaenda kukupa ushuhuda asubuhi ya leo. Hakuna mabaya yatakuwa juu yako yale yaliyokusudiwa, maana atakulinda na mtego wa mwendaji, atakulinda na kila hila za adui, anaenda kukulinda na kila mkono wa shetani, kila mkono wa uchawi ambao umekuwa ukikuzuilia, ukikurudisha nyuma. Asubuhi ya leo, mvua ya neema, mvua ya neema ya ulinzi, mvua ya neema ya kibali, mvua ya neema ya mpenyo. Unaenda kupata mpenyo. Wale waliahidi kukupatia kazi, leo utapigiwa simu, leo unapigiwa simu, leo unapigiwa simu, simu ya kazi, maana mvua ya neema imeachiliwa. Mvua ya neema imeachiliwa, mvua ya neema imeachiliwa, mvua ya neema inaachiliwa. Unakumbukwa mahali ulipo, unakumbukwa mahali ulipo, unakumbukwa mahali ulipo. Utapigiwa simu, watakutafuta, watakutafuta. Ni kweli uliapply, uliomba kazi, lakini hujatafutwa kwa muda mrefu mpaka umekata tamaa. Lakini asubuhi ya leo ninakuombea neema ya Mungu. Unaenda kutafuta, unaenda kutafutwa, unaenda kupigiwa simu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo unaenda kutafutwa, maana mvua ya neema imeachiliwa, mvua ya mwanzo mpya imeachiliwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Unaenda kumwona Mungu akikusaidia, akikutetea katika jina la Yesu. Mvua ya neema ya kufungua milango yako ya uzazi, ya kufungua milango ya tumbo lako la uzazi imeachiliwa. Riko ramande lemonda shelele mande limanda limande lemonda shikaramande lemanda reko lamando siamanda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli ulikuwa unakataliwa, hauna kibali, hauonekani kufaa, lolote unafanya unaonekana hufanyi vizuri, lolote unafanya unaonekana umefanya vibaya, unajitahidi kwa juhudi zako, lakini unaonekana unafanya vibaya. Siku ya leo ninakuombea mvua ya neema ije kwako, inyeshe kwenye maisha yako, juhudi zako zionekane, juhudi zako zionekane, zionekane mbele ya bosi wako, zionekane mbele ya watendakazi wenzako, katika jina la Yesu Kristo. Uthamani wako uonekane, uthamani katika utendaji wako uonekane. Riko ramashekelele manda, ukumbukwe asubuhi ya leo, ukumbukwe asubuhi ya leo. Ramashekelele manda, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke.
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu na akukumbuke, Mungu na akukumbuke, Mungu na akukumbuke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu na akukumbuke, akuachilie neema. Ribo shekelele manda, ribo shekelele manda, ribo shekelele manda. Hautataabika bure kwenye kazi ya mikono yako. Ninakuombea, hautataabika bure, hautajitaabisha bure. Neema ya Mungu inaenda kuachiliwa. Orabashekelele basakata riba shekelele manda. Utakula kazi ya mikono yako, utakula matunda ya kazi ya mikono yako, utakula faida ya kazi ya mikono yako, utakula faida ya biashara yako, utakula faida ya matunda ya biashara yako. Riko rama shekelele manda. Utamshuhudia Mungu, maana anaenda kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Utamfurahia Mungu, maana anaenda kukutendea, na utakula matunda ya kazi ya mikono yako, utakula faida ya kazi ya mikono yako, utajenga nyumba kupitia kazi ya mikono yako, utaanzisha miradi mingine kupitia kazi ya mikono yako, utaanzisha biashara nyingine kupitia kazi ya mikono yako, maana mvua ya neema inaachiliwa asubuhi ya leo. Mvua ya neema inaachiliwa asubuhi ya leo. Mvua ya neema inaachiliwa asubuhi ya leo. Rabaseke, utapata faida, utaongezeka. Ni kweli ulikuwa huoni faida, lakini mvua ya neema inaachiliwa na utapata faida. Riko rabashekelele manda, riko rabashekelele manda, riko rabashekelele manda. Ho rabababababa, hautatumikishwa kupitia kazi yako, hautatumikishwa kwa kupata hasara kupitia biashara yako. Sikia nikwambia asubuhi ya leo, ninakuombea neema ya Mungu kupitia kazi ya mikono yako, ukatimilize malengo yako, ukajenge mahali ulikuwa una uwanja haujajenga, ukajenge kupitia kazi ya mikono yako, ukapate kiwanja wewe uliokuwa hauna kiwanja, na ukaanzishe ujenzi katika jina la Yesu. Ninakuombea kupitia miradi ulio nayo, ukaanzishe miradi mingine, ukafanikiwe, ukaanzishe kampuni nyingine katika jina la Yesu, maana mvua ya neema imenyesha asubuhi ya leo, mvua ya kufanya mambo makubwa, mvua ya kuanzisha kampuni kubwa, mvua ya neema imeachiliwa, mvua ya neema imeachiliwa, mvua ya neema imeachiliwa. Mikono yako haitapoteza tena, mikono yako haitapoteza tena, mikono yako haitapoteza tena katika jina la Yesu Kristo. Mikono yako haitaingiza hasara katika jina la Yesu Kristo. Utaona faida ya kazi ya mikono yako, utaona faida ya kazi ya mikono yako, utapata mpenyo kwenye mipango yako, maana mvua ya neema imeachiliwa. Mvua ya neema imeachiliwa, ribo shaka. Mvua ya uponyaji imeachiliwa kwako wewe uliye dhaifu, kwako wewe uliye mgonjwa, kwako wewe ambaye ni dhaifu. Mvua ya neema imeachiliwa, mvua ya neema imeachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Mvua ya neema imeachiliwa, reko la mandelele monda, rika la mandelele monda. Neema ya uponyaji, neema ya uponyaji kwako wewe uliye dhaifu, kwako wewe mwenye HIV, kwako wewe mwenye kansa, kwako wewe ambaye una tatizo la figo, mvua ya neema imeachiliwa. Mvua ya neema ya uponyaji iwe juu yako. Upokee uponyaji hapo ulipo, upokee uponyaji hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Upokee uponyaji hapo ulipo kwa damu ya Yesu Kristo. Mifupa yako ipokee nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Figo zako zipone katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye na tatizo la figo, natamka neema ya uponyaji ipite ndani ya mifupa yako, ndani ya damu yako, ndani ya ngozi yako kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya hizo figo upokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Upokee uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Upokee uponyaji mahali popote ulipo, upokee uponyaji. Wewe mwenye tatizo la mifupa, wewe mwenye tatizo la mgongo, kwa jina la Yesu Kristo, tatizo la mgongo, ribo shaka, ribo shaka, pingili za mgongo, uti wa mgongo, pokea uponyaji hapo ulipo. Wewe mwenye uvimbe, pokea uponyaji, pokea ufungulivu, uvimbe upasuke, uvimbe upotee kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono mahali una udhaifu, weka mkono mahali una udhaifu, na achilia uponyaji juu yako. Mahali una udhaifu, weka mkono wako.
Naachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni uvimbe, ninaamuru uyeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni uvimbe raboshekelele kwenye kizazi, iwe ni uvimbe riboshekerebosika remayanda, mahali popote una uvimbe, natamka uponyaji. Uvimbe uyeyuke, uvimbe upotee, uvimbe upasuke na utoke, uwe huru kwa jina la Yesu. Wewe mwenye kansa, kansa ya damu, kansa ya mifupa, kansa ya koo, wewe mwenye kansa, kansa kwenye mlango wa uzazi, kansa ya kizazi, katika jina la Yesu, kansa kwenye kongosho, kwa jina la Yesu Kristo, na kutamkia uponyaji, na kutamkia uponyaji, na kutamkia uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa damu ya Yesu Kristo upokee uponyaji, kwa damu ya Yesu Kristo upokee uponyaji, kwa kupigwa kwake Yesu upokee uponyaji, kwa kupigwa kwake Yesu upokee uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye HIV ambaye unasumbuka na HIV, asubuhi ya leo ninakuombea uponyaji, upokee uponyaji kwenye damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo upokee uponyaji kwenye damu yako, upokee uponyaji kwenye damu yako, upokee uponyaji kwenye damu yako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo upokee uponyaji, uponyaji wa HIV yako ambayo imekusumbua kwa muda mrefu, ambayo upo nayo kwa muda mrefu, upokee uponyaji, upokee uponyaji, upokee uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Ribo shaka ramosaya ribo shekele mande lebosata, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe mwenye tatizo ribo shaka, wewe mwenye tatizo kansa ya koo, wewe mwenye tatizo kwenye ufahamu, kwenye ubongo wako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unasumbuliwa ribo shaka na mshono ribo shaka, pokea uponyaji hapo ulipo. Ulifanyiwa operation lakini ule mshono unakusumbua, ninakuombea asubuhi ya leo, pokea uponyaji, maana mvua ya neema imenyesha. Mvua ya uponyaji, mvua ya uponyaji, mvua ya neema imeachiliwa asubuhi ya leo kwa ajili yako. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una tatizo la miguu, una tatizo la miguu, kwa jina la Yesu Kristo naachilia uponyaji juu yako, maana mvua ya neema imeachiliwa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unaenda kwenye interview asubuhi ya leo, unaelekea kwenye interview asubuhi ya leo, unaenda kwenye interview asubuhi ya leo, ninakuombea asubuhi ya leo, pokea mvua ya neema ya kibali, pokea mvua ya neema ya kukubalika, ukakubalike, ukafanikiwe na ukapate kazi kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umezuiliwa kusafiri kwa muda mrefu, ambaye umezuiliwa kusafiri kwa muda mrefu, umezuiliwa visa, umekataliwa visa, ninakuombea ikiwa una passport yako hapo, kwa imani hapo hapo ulipo, inua passport yako, ninakuombea kwa jina la Yesu, nenda kwa ujasiri, unaenda kupata visa, nenda ukapate visa yako kwa ujasiri, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pokea visa yako kwa jina la Yesu Kristo, pokea visa yako kwa jina la Yesu Kristo, pokea visa yako. Wewe uliyezuiliwa mipaka ya kusafiri, kwa jina la Yesu ninafungua mipaka yako, ninafungua mipaka yako, maana mvua ya neema imeachiliwa na ni lazima usafiri. Umezuiliwa kwa muda mrefu, lakini neema imeachiliwa kama kinywa cha Bwana. Ninafungua mipaka yako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ribo shaka ribo shanta la masika rima yanda ramaseke rima yanda. Wewe ambaye unataka kuanzisha biashara, wewe ambaye unataka kuanzisha biashara asubuhi ya leo ninakuombea, maana mvua ya neema imeachiliwa. Riko rama yanda ramasika, mvua ya neema imeachiliwa. Ninakuombea, pokea nguvu na uweza wa kuanzisha biashara ikachipuka, ikakua, ikaongezeka na ikawa kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo, pokea neema. Ninakuombea asubuhi ya leo, ribo yande lemo saka, wewe ambaye unahitaji mtoto, wewe ambaye unahitaji mtoto, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea hiyo neema ya kuzaa, pokea hiyo neema ya kuzaa, pokea hiyo neema ya kuzaa, pokea neema ya kuitwa mama. Milango yako ya uzazi ifunguke, iwe wazi kubeba mtoto, iwe wazi kupokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo hakuna kitakachozuia. Ninakuombea asubuhi ya leo, kwenye familia yako hakuna amani, ni mafarakano.
Ni magomvi kila siku, ni magomvi, kutokuelewana. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka neema juu yako, mvua ya neema kwenye hiyo familia, mvua ya neema, mvua ya mapatano, mvua ya mapatano, mvua ya mapatano, mvua ya amani iachiliwe hapo ndani ya nyumba yako katika jina la Yesu. Hiyo mvua ya neema itakayorejesha amani, itakayorejesha furaha, itakayorejesha mapatano, itakayorejesha furaha na ushuhuda katika hiyo nyumba, itakayorejesha baraka ndani ya hiyo nyumba ambazo zilikimbizwa hizo baraka sababu ya mafarakano. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka neema, mvua ya neema inyeshe, mvua ya neema inyeshe ndani ya hiyo familia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Riko ramayanda, riko ramayanda, riko ramayanda, reko ramasiki lilimanda. Ulikuwa umekwama mahali fulani, unatamani kuinuka lakini unavunjwa moyo, unatamani kupiga hatua lakini unakatishwa tamaa. Kwa wito ulionao, kwa karama ulionao, kwa kipawa ulicho nacho, ninakuombea asubuhi ya leo, wacha mvua ya neema inyeshe juu yako. Wacha mvua ya neema, Mungu akupatie nguvu ya kusimama na kupiga hatua tena katika jina la Yesu Kristo. Rekelemande lemonda lamaya rikeselelemonda limanda rekelelemandelelemonda rikoshelemando limanda reposhelemanda rapaposheketelemanda. Adui hatacheza na maisha yako, adui hatacheza asubuhi ya leo, siku ya leo, adui hatacheza na watoto wako, adui hatacheza na fahamu za watoto wako. Ninawaombea watoto wako ile mvua ya neema ya kuwawezesha kufanikiwa kwenye masomo yao, ya kuwawezesha kuchipuka na kubarikiwa kwenye masomo yao, kuelewa kwenye masomo yao. Hiyo neema ikanyeshe, mvua ya neema inyeshe kwa watoto wako, mvua ya neema inyeshe kwenye familia yako, mvua ya neema inyeshe kwenye uzao wa tumbo lako, mvua ya neema inyeshe kwa vijana wako, mvua ya neema inyeshe ya kusaidia vijana wako, kusaidia kijana wako aliyeathirika na madawa ya kulevya, aliyeathirika na uvutaji bangi, aliyeathirika na kuvuta sigara, katika jina la Yesu. Wacha mvua ya neema ya uponyaji, mvua ya neema ya ukombozi iwe juu yako, ikiwa ni baba au ni mama unaangalia maombi haya, unaangalia na kujiungamanisha na maombi haya, na una mtoto ambaye ameathirika kwenye madawa ya kulevya, ameathirika kwenye uvutaji bangi, uvutaji wa sigara, unywaji pombe, aweka mkono wako kwenye tumbo lako. Mungu anaenda kukomboa uzao wa tumbo lako. Mungu anaenda kufungua uzao wa tumbo lako. Mungu anaenda kurejesha yaliyoibiwa kwa kijana wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kugeuza, Mungu anaenda kufungua ukurasa mpya kwa kijana wako. Ribo shekelele manda rekele mando rimayanda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna linaloshindikana. Ni kweli umehangaika kumpeleka kijana wako mahali tofauti tofauti ili apate msaada, kwa sababu ameathirika na madawa ya kulevya, lakini yupo Mungu ambaye anaweza kwake jambo lolote, hakuna linaloshindikana, yote yanawezekana. Kwa imani hiyo hiyo ulionayo, weka mkono kwenye tumbo lako wewe mzazi. Mungu anaenda kufungua uzao wako kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kukomboa uzao wako kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kurejesha heshima kupitia uzao wako kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kukuheshimisha kupitia uzao wako kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kukuheshimisha kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana wewe ni mwanasiasa, ribo shanda labo sika, ribo yenda lebo sika. Mungu alikuita kama mwanasiasa. Katika nafasi hiyo hiyo ninakuombea neema ya Mungu. Mungu akufanikishe kwenye michakato yako. Mungu akufanikishe kwenye michakato ya kazi yako. Mungu akufanikishe kwenye kila unalofanya. Riko ramande lemando, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufanikishe kwenye michakato yako. Mungu akufanikishe kwenye kazi yako, kwenye hitaji ulilonalo. Mungu akakufanikisha asubuhi ya leo. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, hautakuwa wa kawaida. Mungu akuvike vazi la heshima katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuvike vazi la heshima. Wewe uliyekataliwa katika jambo lolote lile, ulikataliwa, umekuwa na mahusiano ya kukataliwa kila siku, umekuwa na mahusiano ya kuachwa kila siku, umekuwa na mahusiano yasiyofikia muafaka. Ninakuombea asubuhi ya leo, Asubuhi ya leo Mungu akuvike vazi la heshima katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuvike vazi la kibali katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe mwanzo mpya. Mungu akupe mahusiano mapya yatakayopelekea ndoa, yatakayopelekea kuanzisha biashara. Mungu akupe mahusiano sahihi yatakayopelekea kufanikiwa, yatakayodhihirisha baraka za Mungu. Mungu akupe mahusiano sahihi yatakayopelekea ndoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulikataliwa, wacha mvua ya baraka asubuhi ya leo ninakuombea mvua ya kibali, mvua ya kukubalika, mvua ya kupokelewa, mvua ya neema inyeshe juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rekelemande lemonda lelemando lemondo selemande lelemanda, katika jina la Yesu Kristo. Reposhelelemonda karamashelelемande rikoselemonda semando rimashekelele. Ninakuombea asubuhi ya leo, katika shida yoyote ulionayo, katika changamoto yoyote ulionayo, katika hitaji lolote ulilonalo, ninakuombea asubuhi ya leo, hitaji ulilonalo ukalipokee katika jina la Yesu. Katika hitaji lolote ulilonalo, wacha Mungu wangu akujibu, wacha Mungu wangu akufanikishe, wacha Mungu wangu akutendee. Katika hitaji lolote ulilonalo, Mungu wangu anayejibu kwa moto akajibu kwako kwa moto, akakufanikishe. Mvua ya neema, neema ya kibali ikaonekane kwako. Ninakuombea asubuhi ya leo, katika hitaji lolote ulilonalo, Mungu wangu na akakujibu, Mungu wangu akakufanikishe, Mungu wangu akakutendee mema, maana neema yake, neema ya mvua imeachiliwa, mvua ya neema imeachiliwa. Mungu akakujibu kwa moto, Mungu akakutendee maajabu, ishara na ajabu zikadhihirike, ukapate shuhuda katika njia zako siku ya leo, ukamuone Mungu katika mipango yako asubuhi ya leo, ukauone wema wa Bwana katika mipango yako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu ninakuombea faida ikadhihirike kwako, ukapandishwe cheo, kibali kiambatane nawe, bahati mbaya hazitakuwa juu yako, kushindwa hakutakuwa juu yako. Kila mitego iliyotegwa juu yako haitafanikiwa katika jina la Yesu. Maana amesema atakulinda na kila mtego wa mwindaji. Mungu anaenda kukulinda na kila mtego uliokuwa umetegeshwa kinyume na wewe siku ya leo. Mungu anaenda kukulinda na kila ubaya uliokuwa umetegwa kinyume na wewe siku ya leo. Mungu anaenda kukutetea na kila ajali iliyokuwa imeandaliwa kinyume na wewe. Mungu anaenda kukutetea na kila roho ya kufukuzwa kazi iliyokuwa imetegeshwa siku ya leo ufukuzwe kazi. Hautafukuzwa kazi. Mungu anaenda kukulinda na kila mtego uliokuwa umetegeshwa ya kwamba siku ya leo hautauza, utapata hasara. Mungu anaenda kukutetea katika jina la Yesu. Utauza sana katika jina la Yesu. Hautafukuzwa katika jina la Yesu. Hautapata ajali katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukusaidia. Mungu anaenda kukutetea. Mungu wangu anaenda kukubariki na utamfurahia Bwana siku ya leo. Ninaibariki siku yako, ninaikomboa siku yako, ninaitamkia baraka, ikawe ni siku iliyojaa baraka kwenye maisha yako, ikawe ni siku ambayo utakuwa na ushuhuda kwenye maisha yako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu na akubariki sana. Ribo shekelele manga. Mungu na akubariki sana. Mungu na akubariki sana. Mungu na akubariki sana. Mungu na akubariki sana. Mahali popote ulipo, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuhani wa Bwana, maandiko yanasema watamkie baraka. Ukiwa ni kuhani unasimama kutamka baraka kwa watoto wa Mungu, nami naibariki siku yako, ninabariki maisha yako, ninabariki kazi ya mikono yako, ninabariki njia zako katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Neema na kibali viambatane na wewe mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki asubuhi ya leo. Mungu wangu na kufanikisha asubuhi ya leo. Ninakutangazia ikiwa unahitaji kupata vitabu ambavyo nimeandika, Mungu amenipa neema kuandika vitabu mbalimbali.
Na kitabu kinachoitwa Journey to My Purpose. Journey to My Purpose. Umeumbwa kwa kusudi maalumu ili uliishi. Umeumbwa kwa kusudi maalumu ili uliishi. Kitabu ambacho kimejaa mafunuo mengi sana ambayo Mungu alinipatia, ambayo yanaweza kukusaidia. Yawezekana tayari ni mtumishi wa Mungu, umeanza kazi ya Mungu, lakini hujasimama kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikuitia. Yawezekana uliitwa kama nabii, lakini unasimama kama mchungaji au kama mwinjilisti na unashindwa kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kitabu hichi kitakusaidia. Yawezekana ufahamu kwa nini umeitwa, kwa nini umeletwa hapa duniani. Kitabu hichi kitakusaidia kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Uliumbwa kwa kusudi maalumu ili uliishi. Uliumbwa kwa kusudi maalumu ili uliishi. Mungu atakusaidia kujua ni jinsi gani unaweza kurejea kwenye kusudi lako, ni jinsi gani unaweza kusimama kwenye kusudi lako na ukayafanya mapenzi ya Mungu, maana sauti ya Mungu ipo kwenye maisha yako pale unaposimama kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikuitia. Hautatembea kimazoea wala kwa kukopi, bali utatembea vile Roho Mtakatifu anakuongoza. Mungu akusaidie ukipate kitabu hiki, ni kizuri sana. Lakini kuna kitabu kingine ambacho kinaitwa Nitabeba Samueli Wangu. Ni kitabu ambacho Mungu amenipa neema ya kuandika kwa ajili ya wale wote wenye changamoto ya uzazi. Una changamoto ya uzazi, una ndugu yako ana changamoto ya uzazi, una mke wako ana changamoto ya uzazi, kwenye familia yako na ndoa yako mna changamoto ya uzazi. Ni wakati sahihi sasa wa kupata kitabu hiki, Nitabeba Samueli Wangu. Mungu amenipa neema kuandika kitabu hichi chenye mwongozo wa maombi ya Nitabeba Samueli Wangu. Mungu atakusaidia na tumbo lako litafunguka, milango yako ya uzazi itafunguka na utapata Samueli wako. Ni kitabu kizuri sana ambacho kimejaa neema ya Mungu. Pale unapokitumia lazima Mungu akufungue katika jina la Yesu. Na vipo vitabu vingi ambavyo nitavitambulisha mwezi huu wa tatu, na neema ya Mungu itakuwa juu yako. Mungu wangu akubariki sana. Unatamani kusapoti kazi ya Mungu kwa ajili ya ujenzi wa hema lake, basi milango iko wazi, milango iko wazi. Unaweza ukanitafuta ili kusapoti kazi ya Mungu kwa namna yoyote ile. Mungu anakushuhudia, Mungu anakuwezesha. Milango iko wazi na utafanyika baraka kwenye ufalme wa Mungu na katika maisha yako ya kawaida. Mungu atakubariki kwa kusimama pamoja na kazi ya Mungu. Mungu wangu na akubariki. Ulikuwa pamoja nami Apostle Luciana, the Voice of Solution. Mungu akubariki sana. Tukutane siku ya kesho asubuhi tena. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.